Kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, sisi wilaya ya Temeke tulikuwa tumeanza na mafunzo.
Okay.
Tumeanza na mafunzo wale ambao wameshawasilisha maombi yao kwa ajili ya mikopo. Zaidi ya vikundi 182 vimepatiwa mafunzo, vikiwemo vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tutakwenda kutoa bilioni 4
Eh, hatari.
very soon this week.
Nyingi sana hizo.
Kwa tulianza kama ulivyosema kwamba wanalalamika hawapati taarifa sahihi. Na mimi niseme tu na nitoe wito kwa vijana na watoto wetu, hasa vijana.
Mm.
Usitegemee taarifa ya fursa itakuta umelala chumbani.
Fursa zinatafutwa.
Fursa zinatafutwa.
Okay.
Watanzania tujifunze kutafuta habari zenye manufaa. Leo mtu akipost kichochote kwenye mtandao, dakika 0 kimekwenda viral. Lakini inawezekana hapa mtu ametune East Africa Radio, zinaongelewa habari za msingi, hasa vijana, atakwenda kutafuta sehemu ambako anapata zile anazozihitaji.
Anakwenda kutafuta sasa. Sawa sawa.
Kweli.
Sawa sawa, Bi Mwana Hamisi, Mheshimiwa Mwana Hamisi. Kwenye hilo swala la mikopo ambayo mnakwenda kuwapa vijana, nafikiri la kumalizia, mna database pengine labda ya kuwa hao waliowahi kukopeshwa nyuma wako wapi, wamefikia wapi na wanaendeleaje na hiyo fedha yao, wanalipa?
Na wanalipa?
Yes.
Kwa sababu kuna changamoto hizi fedha ambazo huwa hazirejei.
Hawarejeshi.
Lakini kwenye database ya watu wa nyuma ambao tayari mshawahi kuwakopesha wako wapi? Yaani kusema kuna mfano hizi fedha zote kumsaidia huyu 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 na huyu, yuko wapi?
Na mimi niseme kama ambavyo umeniuliza, na kwa kweli niwashukuru sana East African Radio kwa kuendelea kutusaidia kuhabarisha umma, na hizi ndio ziwe content za vipindi vyetu.
Ndiyo.
Content ambazo zinakwenda kwenye jamii na kusaidia kuchangamkia hizi fursa. Niseme tu kama nilivyosema, toka tumeanza utekelezaji wa sheria hii tumeshatoa zaidi ya bilioni 11. Na niseme makundi ambayo yanafanya vizuri kwenye mikopo hii ni makundi ya kina mama na watu wenye ulemavu.
Ala.
Kwa sababu vijana kama unavyofahamu, vijana wetu wa sasa hawahitaji vitu vya kutumia akili. Yaani anadhani kwamba vitu atalala, ataamka, atavikuta viko mezani. Kwa hiyo wakina mama, vikundi vya kina mama kweli vinafanya vizuri sana, wanakopa na wanarejesha. Na ndio maana unaweza ukaona mzunguko wa pesa hizi. Hata hizi bilioni 4 sehemu ni mapato ya ndani, sehemu ni ile revolving fund. Ile wanarejesha, tunatoa tena kwa watu wengine. Kwa hiyo na sisi tunashirikiana na vikundi mbalimbali kama nilivyosema, wadau mbalimbali hasa mabenki kufanya incubation, kwa sababu kazi ya serikali ni kutengenezea ile token ya kuanzia, si ndio? Huyu mtu akishakuwa sasa, tumemkopesha Abdalla Mwaipaya na kikundi chake wameshakuwa, maana yake sasa hawa wameshatengeneza bei za mitaji, wanaweza kuanza kukopeshwa kwenye taasisi zingine za kifedha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea database hiyo ya toka tumeanza mpaka sasa tulipofikia tunayo, lakini niendelee kuwakaribisha wadau wengine kwa ajili ya kufanya incubation mbalimbali ili basi tuendelee kuhakikisha kwamba makundi haya hayapotei. Na mimi niseme tu ndugu zangu,
Mm. Ndiyo.
kwa kweli mikopo hii ukiangalia imesaidia sana.
Mimi bado hujanijibu wako wapi, yani mlowasaidia. Kwa dakika moja sasa.
Database ipo.
Data hakuna mfano kwamba tule kusaidia kikundi kinaitwa mwanamke na nini kimesogea kutokea hapa kutoka hapa.
Database ipo. Tumewahi kusaidia kikundi cha vijana, wamejenga hospitali, wako Keko.
Eh?
Yes.
Wow.
Au ndio nilikuwa nataka mimi, yani baada ya hapo.
Wako Keko wamejenga hospitali, walikuwa ni vijana wataalamu, sema madaktari, wamejiunda kikundi chao, wamejenga hospitali na inafanya kazi. Hao ni moja. Wapo vijana wengine wana kikundi chao, wamefungua duka la spare za bodaboda na bajaji. Wapo, mifano ipo hai mingi tu ambao wamekuwa kutoka stage moja, na hao hicho kundi kilikuwa cha vijana watu watano, leo wameajiri wenzao zaidi ya 30.
Ah.
Kwa hiyo mifano hai ipo, na mimi niwakaribishe tuitembelee na actually tuwafikie tuweze
Mm. Mimi nitaenda.
Inabidi tuje na mwanga tuitembelee mifano.
kutengeneza ipo. Kwa hiyo tunao walioanzisha hospitali, walioanzisha vitu mbalimbali.
Msogeze Mwaipaya dakika moja.
Yes.
Na sisi tukope.
Sijapenda.
Sijapenda hata.
Kutegemea.